Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kufanikisha jambo letu kumalizika salama, na pia tunashukuru wananchi wa mkoa wa Morogoro kwa hiki ambacho walichotufanyia leo. Ni surprise kubwa. Unajua fika sehemu na kutaka, tulitegemea kwa sababu tunajua wananchi wetu wa Morogoro, tunawajua jinsi walivyo, wanavyotupenda wachezaji wao. Kwa hiyo tulitegemea, lakini pia ni surprise, unaona ndani mtiti nje mtiti. Tunashukuru sana
Vipi unaweza kuwashukuru vipi pia ambao walienda kuanzisha mashindano haya?
na hii mara pili, hii mara pili ni jambo zuri, hamna mtu ambaye atapinga kwa hiki ambacho amekifanya hawa mabwana wadogo, maana ni wadogo zetu.
Yeah.
Sisi kama mabraza zao tunawasapoti kwa namna yoyote ile, yani kwenye shida, kwenye raha, yani chochote kinachotokea. Unaona mwaka jana mwaka huu tofauti, lakini kikubwa ambacho mimi niseme tu kwao, yani waendelee kuwa na moyo huo huo, kwa sababu yani walichokifanya, hata wale ambao waliokuja kiwanjani pia ile 2000 yao tayari washachangia kwenda kuwasaidia wale ambao wenye uhitaji. Sababu leo hii nikikwambia utoke hapa na 2000 uende hospitali kampe mtu mmoja, huwezi kufanya hivyo. Lakini ile 2000 ulivyoitoa pale tayari ushachangia. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana na jambo zuri kwa wale vijana wamelifanya, na ina imani serikali wameliona, basi miaka inayokuja itaendelea kuwaunga mkono zaidi ya hichi ambacho kimefanyika mwaka huu.
Kichuya, turejee kwenye mchezo ambao umecheza hii leo kati ya Kibwana na Jobu. Ulikuwa timu Jobu. Mmeanza kwa kushinda lakini mwishoni wamekuja wamerudisha magoli yote. Pengine shida ilikuwa wapi sasa mpaka mkaweza kuruhusu magoli mawili?
Kocha mjaongea naye? Kocha wao ndo anajua. Yani mimi nilikuwepo, lakini simuona sisi tuliwafunga kwa mistake zao na sisi tulifanya mistake wametufunga, lakini mwisho wa siku mshindi nani?
Lakini leo ulikuwa uwanjani, ulikuwa ukiona.
Sisi.
Kwa hiyo hamna sehemu ambayo mlizidiwa.
Tunaona kuanzia dakika ya kwanza mpaka 90 muda wote sisi ndo tumekosa magoli mangapi?
Mlioyakosa nyie?
Yote angeingia ile tayari wale walikuwa na 10 sasa hivi. Utaona jinsi gani sisi tulikuwa tuko vizuri kuzidi wao. Wametumia ile sabu zetu zile na wao wametumia hapa.
Walikuwa wanasema mmetumia nguvu nyingi sana.
Sasa nguvu nyingi, si umeona watu wote ambao tumetoka, wale walioingia wenzetu walikuwa hawajawaka, kwa hiyo wametumia ule udhaifu wa kutokuwaka. Hapo hapo wamerudisha magoli, lakini usiseme wametuzidi. Sababu golini kwetu wamefika tu pale watu kibao walipotoka, wale walioingia walikuwa hawajawaka, beki walikuwa hamna kwanza, mabeki wote wametoka. Walikuwa wanacheza mabeki mmoja winga yule Mkele beki.
Sawa.
Kichuya, huu ni msimu wa pili wa Wape Tabasamu. Hii unaona inaenda kuamsha ari kiasi gani kwa vijana ambao wanawatazama nyie kama nyota ambao mnawakilisha vyema mkoa wa Morogoro?
Ni jambo kubwa sana hata tunavyocheza vijana wengi wanakuja na wengi wanahamasika na kile ambacho tunachokifanya. Yaani hapo tayari kuna yule ambaye mwenye kujua nini anakitaka. Sababu kuna wengine kila mtu ana fani yake. Ila wale wachezaji wa mpira sasa wanakuwa wana, na mimi siku moja nije nikae hivyo watu wawe kibao na kama hivi, hiyo ndio inakuwa. Hata mimi ilitokeaga hivyo. Kipindi hicho ilikuwa Mtibwa ikicheza Morogoro hapo nipo nilikuwa naokota boli. Kwa hiyo nikahamasika, nilikuwa na ndoto nikasema siku moja na mimi niwe napiga mashuti, wengine wanafanyaje? Wanaokota. Kasimamia ndoto zangu. Kwa hiyo hata mtu naye mwenye ndoto zake, hichi ambacho tunachokifanya, endelee kupigania ndoto zake, atafika kule ambapo sisi tulipofika. Wengine kama bahati, wengine wanajua kuliko sisi.
Sawa sawa. Kichuya, kocha ulikuwa unatuambia kuhusu kocha hapo. Kocha anasema kwa upande wake leo hamkuwa sawa kabisa na mmemkera, na anasema msimu unaofuata atakuwa timu Kibwana, na tutegemee kuhama labda pia za ndani kabisa.
No.
Kocha mmemfanya nini leo?
Sasa makocha si wanatimuliwa kila muda. Wewe huwezi jua, labda leo tumemtimua baada ya zile goli kurudi. Yote yanawezekana.
Anasema mmemharibia timu kabisa.
Sasa yeye mawili kama anahamia huko yeye tunampa nyingi.
Lakini msimu wa 2022/23 kwa upande wako kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara unauzungumziaje kama mchezaji?
Namshukuru Mungu kwanza pia kumaliza salama ligi bila injury, bila chochote kutokea. Kwa hiyo